Nataka wachezaji wetu wasiwe na uchovu. Yaani maana yake lazima wacheze mechi kama zile za kimataifa za kirafiki ili wawe fiti kwenda kuingia huu mchezo wa shirikisho kucheza na Tripoli ya Libya.
Kwa namna ambavyo kiwango umekiona cha Simba unakizungumziaje?
Kiwango cha Simba ni kizuri na kocha ameshajua nani wataenda kucheza mchezo wa shirikisho, na kwa hiyo akawa sasa anaingiza maingizo mapya mapya ili awajue. Kusema huyu ana uwezo gani, huyu ana uwezo gani, na jana ameuona kila mtu ana uwezo. Kwa mfano mchezaji yule Sasambi, yule mchezaji kutoka Ladack Sasambi, yule alikuwa hajacheza muda mrefu, kocha hajamuona, lakini jana amemuonesha ana kitu.
Sasambi, Lada.
Unaona, na ameona. Unaona yule Ateba jana ndio mechi yake ya kwanza. Kwa nani striker mzuri sio kucheza tu, aweke kwenye kamba kama vile ameweka, watu wamefurahi na wameanza kumuimba Ateba, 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 hatari yule mtu.
Na nyinyi wana Simba mnamuimba Ateba.
Tunamuimba Ateba kwa sababu tumeona, kwa sababu nataka sisi striker aweke kwenye nyavu.
Utofauti wa Ateba na Mukwala uko wapi?
Wale wote wako vizuri, ila Mukwala alikuwa na mstuko. Unaona, alikuwa na mstuko, unaona ule wa kusema nimepokelewa vizuri, unaona inabidi nifanye sasa yale mambo yale yakawa bado hayajajipa. Kwa akawa na mawazo, akawa na feeling mbalimbali, ndio kitu kikubwa kilichomfanya Ateba akaanza kutoka kwenye mfumo.
Mukwala.
Lakini Mukwala, lakini ni mchezaji mzuri Mukwala. Hana wasiwasi na atatupia mwaka huu. Wafungaji bora watatoka Simba. Kati ya Ateba au Mukwala, hao watachuana mwaka huu.
Msimu
Msimu huu 2024 25 wale jamaa watachuana kati ya Ateba na Mukwala, wale watachuana, watakuwa mmoja wapo atakuwa na mfungaji bora mmoja atakuwa anamsogelea kama amempita goli 2-1.
Mbona kama mnajivunia sana hivi? Kipi hasa ambacho mnajivunia?
Jamaa wana pulingi, wana uwezo kukaa na mali. Ukitaka kuchukua mpira kwa Ateba mpaka umchezee rafu ndio uchukue. Yule jamaa anatisha kama njaa.
Ana?
Anatisha kama njaa.
Yule Ateba
yule hatari yule jamaa ni sio mtu mzuri, anatisha. Watu jana tangu waone anacheza jana, watu wengi walinipigia simu wakasema bwana mwaka huu sisi tutakuwaje, huyu jamaa hatari. Huyu jamaa hatari. Yaani imepigwa cross na Sambi, yani kama itaka kupita kaweka kwenye nyavu. Na kipa aligeuka namna hii akasema bwana tayari jamaa kashaweka kwenye kamba. Huyu jamaa atatuua huyu.
Bwana tumzungumzie sasa Aishi Salum Manula. Mchezo wa kwanza wa kirafiki lakini pia anafanya saves nyingi japo anaruhusu bao. Unaona kiwango cha Aishi Salum Manula kinarejea kile cha miaka 4 iliyopita?
Kwanza umekosea ndugu mwandishi. Aishi Manula hakuruhusu bao. Aloruhusu bao kipa mwingine. Unanielewa vizuri? Yeye alimaliza pati yake vizuri akaondoka. Goli alofungwa huyu mchezaji golikipa wetu nani huyu Kutoka KMC nani huyu hapa, ile goli amefungwa kiuzembe.
Kutoka KMC.
Amefungwa goli mguu uko pale pale, mwili uko pale pale. Kafungwa goli. Na mpigaji mpira amepiga mbali. Yaani ametuboa sana. Yaani ndio maana wanawekwa benchi kwa sababu ya uzembe kama ule.
Ubingwa msimu huu Simba upo bado?
Ubingwa uko pale pale. Kwa sababu tumeshinda 100%. Pointi 6 goli 7. Mechi 2. Yaani na mwaka huu tuna uwezo wa kukusanya magoli zaidi ya 800. Unaona mpaka msimu unakwisha.
Magoli zaidi
800 msimu unakwisha. Na kifupi au kirefu, maana yake hivi, maana yake tutatangaza ubingwa bado mechi 6 au mechi 4 mbele.
Simba hii inakusanya ubingwa
Simba hii hapa mechi 6 mbele.
Mbona mnajivunia sana?
Tunajivunia kwa sababu kikosi kimekamilika.
Mimi kila siku nakwambia, lakini Ng'ando unajivunia sana, unatamba na Simba hii.
Nawajua, yani na wachezaji nawajua, na kuna watu wanauliza mbona Simba hii bado haijaungana? Wanataka waungane wapi? Kuungana wameshaungana kule kambini, kule nani kwenye season ndio walikuwa ungana. Yani ukisikia kuungana, ukiitwa ukija ndio umeshaungana. Umeelewa vizuri?
Kuungana?
Yaani ukiitwa ukifika pale ndio umeshaungana na wenzio.
Ukifika pale Simba ushaungana.
Tayari mshaungana. Sasa kuungana gani unataka wewe waungane? Maana kuna watu wanaongea maneno ya mbambamba tu. Simba hii haijaungana bado, Simba hii wachezaji wapya wasioungana na kwa hajafika kambini. Ukifika kambini wewe umeshaungana na wenzio.
Kwa hiyo kazi yako hapo ni kazi.
Wewe kazi yako kutuonesha mpira tu, sio kuungana. Kuungana tayari. Na kama kuungana wanataka kuungana gani? Kuungana imeshaungana nchi. Yaani Tanzania bara, Tanzania kisiwani, muungano. Tayari wameshaungana. Hasa kuungana gani wanataka wao Simba aungane? Na kama wataungana maana itakuwa balaa. Hii tu hajaungana kama wanavyodai wao, mtu anakula 4 anakula 5. Umeona vizuri? Haya, je, wakishaungana sitakuwa kiama hapo? Watu watakuja kupigwa mpaka 30 hapo. Simba hatari.
Watu watakuja kupigwa?
Watapigwa hata goli 30 hapo.
Hatari ile.
Bwana, tuangalie sasa katika ligi kuu Tanzania bara. Simba anaongoza akiwa na magoli 7 lakini alama 6. Wapinzani wenu ndio mechi yao ya kwanza wameanza na magoli 2. Hili unalizungumziaje mzee wangu Mando JR?
Tayari imeshajionyesha sasa mwaka huu tunachukua kikombe mapema. Kwa sababu wale wakozungumza sema ligi haijaanza bado, si wenyewe ligi yetu tulianza, wameanza goli 2 kumfunga Kagera. Tena magoli ya Tigo Pesa. Magoli yao ya Tigo Pesa ya mipango mipango tu. Wanafanya mipango mipango yao, unaona bana, mpaka inakamilika. Na daraja mwaka huu. Unaona bana, anacheza ligi kuu. Tayari wameshaenda kumdhamini GCM. Maana yake wanawaambia bana, tumekuja kudhamini, tunavyokuja kucheza utuachie. Tulikuja kudhamini, tukuja kucheza na Simba, Yanga na Pamba, utuachie.
Kwa maana hiyo Yanga ana pointi zake 6 nyumbani na ugenini.
Kwa Pamba tayari. Kama yeye kweli anapenda kudhamini, kwa nini asidhamini Pamba kipindi ya daraja ya kwanza? Asidhamini daraja ya kwanza. Yes, anadhamini vilabu. Dhamini daraja ya kwanza. Mbona unangoja ipande juu? Unajua sasa mimi nikipanda juu na mimi nashiriki nao, ngoja niwadhamini ili waniachie. Ndio mpango uliotengenezwa huo. Na TFF wawe makini. Bodi ya ligi iwe makini. Hao mabwana kila timu inayokuja wakiona wanaidhamini lini washinde kirahisi.
Lakini pia kingine mbali na hapo, lakini pia kingine na hapo, unazungumziaje hii swala la timu moja kudhamini zaidi ya vilabu vitano?
Hili ndio swala hili ndio tunapigia kelele mashabiki, haswa sisi wa Simba. Mshabiki wa Yanga ili hawezi kupiga kelele kwa sababu ana manufaa nalo. Sisi hatuna manufaa nalo kwa hilo. Kwa hiyo sisi swali tunakereka sana washabiki wa Simba, linatuuma na hatulali usingizi. Kwa sababu yeye tulijua vilabu 10, sasa ameongeza 11, ameidhamini Pamba, Pamba ya Mwanza ameidhamini. Anaidhamini, anailipa hela. Maana yake hela ile anawaambia ni mmoja kudhamini nini, msinisumbue ninavyokuja kukutana sisi.
Ala. Hiyo ndo tafsiri yake.
Ndio tafsiri yake.
Bwana, turejee sasa Simba kimataifa. Hakuna mpaka hatua gani ya klabu kombe la shirikisho barani Afrika?
Sisi mwandishi hapo tumefurahi sana kutujibu, kutuuliza swali. Sisi mwaka huu tunachotaka sisi tuchukue moja kwa moja kikombe hiko cha Afrika. Shirikisho la barani Afrika tunachukua moja kwa moja kwa sababu kutuzuia hayupo kwa Simba hii. Simba hii wa kutuzuia hakuna.
Mbona kama mnajiaminisha hivi wakati mbele yenu mna kipimo kigumu kweli kweli dhidi ya Al Ahli Tripoli?
Sasa kipimo kigumu, amewahi kufika finali lini? Finali kafika lini wewe timu unayosema wewe Tripoli ya Libya? Imefika lini finali shirikisho?
Unajua Mando bwana, wewe tuongee mpira unajua. Shirikisho unajua yule bwana anapiga mpira yule.
Kupiga mpira hata mtu asojua anapiga tu. Ila kwenda kucheza mpira kwa kuelewana, kwa kupiga pasi kama Simba anavyopiga pasi. Simba unajua anapiga pasi mpaka 800 mpaka 6000. Pasi 800 mpaka 6000 anapiga Simba. Wewe jana ukuona pale?
Pasi 800
mpaka 6000
anapiga Simba.
Wewe jana hujaona?
Hatari.
Zilipigwa pasi pale mpaka watu walichanganyikiwa. Watu walipiga kelele mpaka kocha wa Ibenge wa timu ya ile Sudani akawa anapiga makofi sema Simba hii sijai kuiona.